Mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Moza Ali Abedi amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu huko hospitali ya wilaya ya Chumbuni baada ya kupata ajali barabara kuu ya Mazizini, maeneo ya Migombani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi Abubakar Ali Hamisi amesema.
Tarehe 25 23 mwezi wa 5 2026 majira ya saa 11 na dakika 40 huko Migombani Kibaha, barabara kuu ya Mazizini, wilaya ya Mjini na mkoa wa Mjini Magharibi, tokea ajali ya gari yenye namba za usajili Z 847 JF aina ya Kanta iliyokuwa ikiendeshwa na Hemedi Mohamed Rashidi miaka 50, mkazi wa Mpendae, alikuwa akitokea Mazizini kuelekea Kilimani. Aliwagonga wapanda pikipiki zenye namba za usajili namba M 327 AAU iliyokuwa ikiendeshwa na Hassan Juma Hassan, akiendeshwa na Juma Hassan Juma, umri miaka 54, mkazi wa Kisauni, na pikipiki nyingine iliyokuwa namba Z 684 PG iliyokuwa ikiendeshwa na Omar Rajab Hatibu, miaka 60, mkazi wa Mpendae, wote wakiwa na uelekeo mmoja kutoka Mazizini kuelekea Kilimani. Katika ajali hiyo mtu mmoja alikuwa anajulikana kwa jina la Moza Ali Abedi alipata majeraha ya kichwani na alifariki dunia wakati akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Chumbuni. Omari Rajabu yeye amelazwa Lumumba, anaendelea na matibabu baada ya kupata michubuko sehemu mbalimbali za mwili. Na Juma Hassan yeye ametibiwa na ameruhusiwa. Chanzo cha ajali bado kinachunguzwa, na hivyo tu ni tahadhari tu kwa madereva wote wawe na tahadhari wanapokuwa barabarani ili kuepukana na uzembe na mwendo kasi ambao unasababisha ajali nyingi ambazo zimepelekea vifo vingi.
Naye msimamizi hospitali ya wilaya ya Chumbuni, Dr. Alfan Hamisi Amur amethibitisha kupokea majeruhi wa ajali hiyo.
Asubuhi ya tarehe 23 Mei 2026 katika kitengo chetu cha huduma za dharura walipokelewa majeruhi wawili na mwili mmoja ambao waliletwa kwa historia ya kupata ajali ya barabarani maeneo ya Migombani. Wa kwanza majeruhi alikuwa ni Juma Hassan Juma mwenye umri wa miaka 53, mkazi wa Tunguu. Yeye aliumia kiasi tu na hakuwa na majeraha sana. Pia bado tupo naye wodini akiwa chini ya uangalizi wa madaktari na hali yake inaendelea vizuri. Wa pili majeruhi alikuwa ni Omar Rajab Khatib, ana umri wa miaka 64, mkazi wa Mbweni. Yeye aliumia sehemu mbalimbali za mwili, jambo ambalo ilibidi awahishwe hospitali ya rufaa Lumumba kwa ajili ya matibabu ya kibingwa zaidi. Watatu alikuwa ni mwili uliohusisha ajali hiyo hiyo wa Moza Ali Abed, naye mkazi wa Mbweni, ambaye alifikishwa kwa ajili ya postmortem, na baada ya kumaliza postmortem wakakabidhiwa familia kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi.
Nikiripoti mimi ni Musa Hamadi wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.